Naam, bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul innal abda la yatakallamu bilkalimati ma yatabayanu fiha yazillu biha fi nnar ab'ada ma baina al-mashriqi wal-maghribi. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah. Hadithi hii imepokelewa na Abi Huraira, anasema hakika yeye alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema innal abda, hakika ya mja, la yatakallamu bilkalimati, anaweza akatamka neno moja tu, ma yatabayanu fiha, neno hilo likawa halina ubainifu, neno hilo likawa haina usahihi katika kutamkwa kwake, yazillu biha finnar, likampelekea neno hilo kuingia motoni. Abada ma baina almashriqi walmaghrib, ukubwa au umbali wa huo moto ni baina ya mashariki na magharibi. Naam, hadithi hii ndugu zangu yatufunza kwamba tujiepushe na kuzungumza maneno yasiyo na faida, maneno yasiyokuwa na msingi wa aina yoyote, ili tuweze kupata salama mbele zake Allah tabaraka wa taala. Mja huenda akatamka neno kwa istihzai, afu neno hilo likamwingiza katika kufuru. Mathalan, watu wengi huwa wanasema, mfano wakiwa katika biashara zao, wakisema ya kwamba Uislamu wako katika biashara yangu niondoshee, upeleke msikitini. Sasa maneno haya mja anachukulia ni ya kawaida, istihzai za kawaida. Sasa maneno yanamuingiza katika kufuru na kufuru humpelekea mja kuingia katika moto. Kwa hiyo Allah atuepushe na maneno mabaya, maneno yasiyokuwa na msingi insha Allah. Lakini pia ndugu zangu, kama ilivyo ada, nikiwakumbusha siku zote, hizi ni hadithi tunazisoma katika aswati tofauti tofauti, ili tu iweze kuwa na wepesi ndani yake kwa yule mwenye kuhitaji kuhifadhi. Mwenye kuhitaji kuhifadhi hadithi hizi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kutapatikana wepesi kwa kupitia aswati hizi tunazisoma. Kwa hiyo ni wajibu wako ndugu yangu Muislamu kusikiliza kwa makini na kufanya kazi, lakini pia subscribe, share, like, ili kheri ipatikane na uwe miongoni mwa walioacha athari katika dunia hii. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.